Tukisema Mandonga mtu kazi, kuna ile kipindi tulisema see never die and man don't cry, mwanaume alii na bahari haikauki, atapigwa mtu ngumi kama ngoma. Yaani hiyo tukaiacha hiyo, tukawaambia moja hiyo, mtumbwi wa Kibwengo uvushwa watu mtoni. Sasa mdogo wangu umekanyaga, unapanda mtumbwi wa Kibwengo. Mtumbwi wa Kibwengo kufika katikati ya mto haujavusha watu mtoni, unapinduka. Yaani maana yake utakuacha mtoni hapo mto una mamba. Sasa si unavuka vipi? Karim Mandonga mtu kazi hajaishia hapo. Nilikwambia hivi, yaani yeyote yule anakutana na Mandonga mtu kazi, ukinipiga nimekupiga, nikikupiga nimekupiga zaidi. Mandonga mtu kazi. Sasa bado sijaishia pale, nikasema haiwezekani, nakuja na slogan nyingine. Yaani Mandonga mtu kazi anakwambia hivi, bondia anayekutana na Karim Mandonga mtu kazi anapigwa ngumi mchomoko kama kanibia mke wangu vile. Na bado sijachoka, nikaja kivingine tena, Mandonga mtu kazi. Hiyo ngumi ndio nimeleta Makambaku. Makambaku nimekuja na ngumi inaitwa Ndoige. Yaani hiyo ngumi Ndoige ni ngumi ya kigeni. Yaani ukikutana na ngumi hiyo kama mwenulia mamangu vile, ambayo kushoto inakufata, kulia inakufata. Ukienda dukani unayo mgongoni. Ngumi hiyo inakunja kona namna hii. Inaitwa Ndoige, ambayo ikituma kama palapanda vile. Huwa alikituma palapanda alimwachi mtu salama, lazima alirudi na mali tu. Yaani kwa hiyo wakazi wa Makambaku, Mandonga mtu kazi ametoka kwa kubali na nimewaelewa. Tusionane kwenye TV wala kwenye simu. Na nataka nichukue ahadi kwa watu wangu wa Makambaku. Mnatakaje pambano la kesho? Mandonga apigwe au nimpige mtu? Na kama mnataka nipigwe, mimi ndo mtu kazi. Nikiwaambia mtu kazi, maana raundi ya kwanza naenda kupigwa ujue. Najua washabiki wangu wametaka Mandonga apigwe. Ila mkitaka niwapigie watu ngumi ya kigeni inaitwa Ndoige. Raundi ya pili, raundi ya kwanza ya kwenu mfurahi, raundi ya pili yani anakutana na ngumi ya kunja kona inaitwa Ndoige, lazima akae yani mapema. Kwa hiyo pambano la kesho, wakazi wa Makambaku, kwa burudani naleta Mandonga mtu kazi, raundi ya pili na wapigia mtu wenu, shughuli nimemaliza, naendelea na majukumu mengine. Mandonga mtu kazi, karibuni Green City jamani.
Jamani vipi?